Hivyo ndugu zangu, chumba kama mlivyokiona kiko pande, kiko lele lele. Haya, kwa hiyo mnalipia leo, mnalipia lini ndugu zangu?
Ah, mama, mimi nadhani chumba tumekiona, lakini nahisi kama chumba kina ukakasi kidogo.
Lakini mimi
Ah, mimi nadhani mama. Samahani, naomba kuuliza. Vijana wameoa?
Ah, wale vijana kiukweli hawajaoa bado kabisa, watoto wachanga wale mabachela. Katika nyumba hii wote, kama ukihamia ndio utakuwa mwenye mke peke yako baba, usiwe na wasiwasi.
Yaani peke yangu ndo nitakuwa na mke.
Eh.
Hawa hawajaoa.
Ah, wale masingo na bado wapo sana.
I wonder.
Tulipie tu mume wangu.
Tulipie nini wewe? Tulipie nini? Mama, asante, tumekiona chumba.
Eh.
Lakini sasa mimi nilikuwa nadhani hichi chumba kina shida kidogo.
Hakina shida babangu, chumba kimenyoka kama unavyokiona na bei rahisi 25, ila kwa kuwa una mwanamke mzuri kama huyu nitapunguza bei 7,500 tutakuwa nalipia kwa mwezi.
Mama, bwana hapa chumba tumekiona.
Eh.
Lakini shida inakuja sehemu moja mama, mimi dereva wa malori. Nikisafiri nasafiri mwezi mzima.
Lakini babangu, kazi yako na hapa panahusiana nini?
Usalama kwa mke, usalama kwa mke.
Mimi niko vizuri.
Sio wewe, vijana wanakalanga pale. Wewe unadhani
Au vijana wasumbue, mimi niko vizuri. Yaani kwa maanisha mimi niko tayari kuwa mlinzi wa mkeo. Wewe lipia tu. Mimi napigana, usinione hivi, sijalegea.
God have mercy upon us.
Nisikilize mama.
Huwezi kupinga namna hiyo, pumbavu sana wewe.
Vijana wafanye heshima basi. Mama nisikilize. Wewe nisikilize vizuri. Yaani kama nyumba zenyewe ndio hizi, tutaendelea kuishi nyumba za nyumbani pale pale, nyumba ya ulinzi mpaka tutafia pale pale. Mama asante. Mimi nadhani chumba kimetutoka. Twende.